Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, sehemu pekee ambayo inakuwa inakukutanisha na watu ambao wana experience tofauti katika maisha yao. Sana ni vitu vigumu vya majonzi ambavyo walivipitia katika maisha yao kiasi kwamba ni ngumu kuvisahau kwa sababu viliwaumiza, lakini kwa sasa vimepita, maisha mengine yanaendelea na imefikia hatua sasa wanaamua kushare na sisi vile vitu ambavyo walivipitia. Leo niko Moshi, niko na kijana hapa. Yeye ni kuwa kwao baba yake alifariki, lakini alifariki kwa kuuliwa na mama wa kambo kishirikina. Kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vilitokea pale, kwa hiyo niko naye na tunazungumza naye. Habari yako?
Salama kwema.
Kwema, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Mi mzima. Tuko Moshi sehemu gani hapa?
Tupo Rombo Useri.
Rombo?
Useri.
Okay, before hatujaingia katika point kabisa, kwanza tupate angalau background kidogo kuhusiana na familia nyumbani ilikuwaje na vitu vingine kama hivyo. Ulisoma shule ya msingi shule gani?
Nimesoma shule ya msingi Kirongo Juu.
Sekondari?
Sekondari nimesoma Matolo.
Kabla mama hajafariki, wakati mko na baba pamoja na mama mwenyewe, maisha kwanza yalikuwaje pale?
Kwa kweli maisha yalikuwa mazuri sana.
Mm.
Lakini baada ya mama kufariki na tumekaa kama miaka 5, mzee akaamua kuoa tena mwanamke mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukawa tuna mama mwingine wa kambo. Sasa yule mama alikuwa anatunyanyasa sana.
Kabla ya hapo hatujaingia kwa mama, nyumbani kulikuwa kuna maisha ya aina gani? Yaani ilikuwa ni chini angalau kidogo, huduma za msingi zilikuwa zinapatikana au ilikuwa nani kabisa?
Kwa maisha yalikuwa maisha yalikuwa ya juu sana. Kwa sababu nikisema juu sana, namaanisha mzee alikuwa na biashara nyingi.
Mm. Mm.
Alikuwa na mashamba, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na magari, alikuwa anafanya kazi kwa hiyo magari mengi, na kulikuwa kuna magari ya nani ya Yutong yanatoka Moshi kwenda Dar.
Mm. Mm. Mm.
Yalikuwa kama 4.
Mm.
Kwa hiyo ikaja ikafika stage
Mm.
mzee alianza kuumwa baada ya kumpoteza mama.
Mm.
Hapo tushampoteza mama.
Mm.
Mzee alianza kuumwa baada naye mzee alikuwa amesha ingia kwenye mambo ya kuja kuoa tena mwanamke mwingine, ndio huyo mama wa kambo.
Alioa mwanamke mwingine?
Ya, alioa mwanamke mwingine, sisi tukawa tunaishi naye.
Mm.
Sasa yule mwanamke ukimwangalia katika rika ni rika letu.
Kivipi?
Ina maana sio mkubwa, yani ni wa saizi ya kati. Kama nikisema hivyo namaanisha kwamba kwa mfano mimi na miaka 25 na yule mwanamke ni kwenye 27, 26.
Mm. Tofauti ni ndogo.
Ya, tofauti ni ndogo.
Mm.
Kwa hiyo katika familia
Mm.
hasa kulikuwa kuna dharau nyingi sana ambazo zinaonekana.
Nani alikuwa analeta dharau?
Mwanamke alikuwa analeta dharau sana, alikuwa anatudharau na alikuwa anatupiga, anatufanyisha kazi kama sisi watumwa.
Mlikuwa mnamdharau nyie ndio maana akafanya hivyo au ilikuwaje?
Hapana, sisi tulikuwa tunamheshimu sana na tulikuwa tunampenda sana, yani tulikuwa kama mama yetu.
Mm.
Alikuwa anafanya yani yeye kama mama yetu, lakini yeye alikuwa anatudharau sana.
Kwa nini mliwahi kujua kwa nini anafanya vile?
Hapana, hatukuweza kujua, ila baadaye ndo tulikuja kujua anatafuta nini.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe ndani ya familia yetu alikuja kwa ajili ya pesa. Yaani hakuja kwa ajili ya alikuja kwa ajili ya malengo.
Mm.
Ya mzee alikuja akaanza kuumwa.
Mm.
Hasa kumbe kuumwa kwa mzee ilikuwa sio kawaida.
Mm.
Nikisema kawaida namaanisha kwamba kulikuwa kuna ushirikina ndani.
Mm. Mm.
Ya, kulikuwa kuna ushirikina ndani. Mzee alikuwa analala chumba moja na mama ambaye ndio mama wa kambo.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Kuna siku moja katika pita pita zangu mama alikuwa chumbani.
Mm. Mm. Mm.
Hasa mimi nilikuwa napita dirishani nikaona kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya ndani.
Mm. Alikuwa anafanya nini?
Mimi nilimuona amejifunika na shuka jekundu.
Mm.
Amekaa juu ya kitanda, kuna maneno anayoongea ila sikuweza kuyaelewa ni maneno gani.
Mm.
Kwa sababu kama mambo ya kishirikina shirikina alikuwa anaongea. Unaona?
Ukumbuki maneno ambayo yote ambayo alikuwa anayatamka?
Hapana, sikumbuki neno lolote alilokuwa anatamka.
Mm.
Ila ni maneno ya kishirikina shirikina ambayo alikuwa anatamka.
Mm.
Nikamwangalia pia, nilikuwa na simu, nikaamua kumrekodi, nilikuwa nina mdogo wangu.
Mm. Mm.
Nikamrekodi ili mradi nikamsikilizishe na mdogo wangu ili Ajue kwamba huyu mwanamke sio mtu mzuri, kwa sababu mimi nilishamwambia baba, mama anatunyanyasa.
Mm.
Nikamsikiliza pale vitu alivyokuwa anavifanya mpaka stage ya mwisho anamaliza, kwenye godoro pembeni pale katikati kuna sehemu pamechanwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lile shuka alilichukua, kuna kitu alikifungia pale katikati, afu akaingiza kule.
Mm.
Kwa hiyo ni rahisi, ni vigumu sana kujua kama kuna kitu kipo ndani ya godoro.
Mm.
Kwa hiyo baba akija pale analala pale kwenye godoro.
Mm.
Sasa mimi sikuweza kujua, alivyomaliza akanyanyuka akatoka nje, na mimi nikatoka pale nilipokuwepo, nikaondoka, nikajifanya kama nilikuwa sipo.
Wakati una kwenye kile chumba, sababu ni chumba cha baba, ulikuwa na tabia ya kuchungulia chumba cha baba? Maana ndio ulianza kugundua au siku hiyo ilikuwaje?
Hapana, sikuweza kugundua, ila chumba kilikuwa kina vioo, ila yeye nahisi alikosea kitu kimoja, hakuweza kufunika kwa sababu kuna madirisha, lazima kuna dirisha, kuna laneti lile.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo lile ndo aliliacha wazi, kwa hiyo sauti inatoka paka nje. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasikia, nikasema ni nini?
Mm. Mm.
Nikasema ngoja nisogee. Nimesogea pale, nasikia mama anaongea.
Mm.
Sasa nikaanza kumsikiliza anasema nini.
Mm.
Yeah.
Baada ya kumaliza kumsikiliza ulivyotoka?
Nimetoka yani nikajifanya kama sikuwepo kabisa, yani mimi ndo nafika.
Mm.
Mama ananiambia vipi? Nikamwambia safi. Kwa mama alikuwa anatutumikisha sana. Sasa ametoka kule, ananiuliza chakula vipi mmepika?
Mm. Mhm.
Sasa nikamwambia mama, kwa kweli sasa unaniuliza mimi chakula nimepika, wewe si ndo unataka utupikie?
Mm.
Kwa nini unatunyanyasa? Usitunyanyase hivyo, mama yetu alikuwa anatupenda. Kwa nini unatunyanyasa?
Mm.
Mimi nilitegemea wewe utakuwa uko hapa, utatupenda kama mama yetu alivyokuwa anatupenda.
Mm.
Kweli namkumbuka sana mama yangu. Unatunyanyasa, unatunyanyasa kwa vitendo hivi unavyotufanyia.
Mm.
Mama hakuwa na mengi ya kuongea pale nilivyoanza kumsema vile. Akaondoka, akarudi chumbani.
Mm.
Pale pale baba naye anaingia. Baba kuingia akaniambia unafanyaje? Nikamwambia nilikuwa naongea na mama, ananiuliza chakula.
Mm.
Chakula tumepika.
Mm.
Nikamwambia mama, chakula natakiwa upike wewe. Baba akanipiga, akanambia mama yako anatakiwa umheshimu. Kama ni chakula, kuhusu chakula, kama una njaa unapika, usimuulize mama yako chakula, habari za chakula. Baba akanipiga, mdogo wangu naye anakuja, ananikuta nalia niko chini, baba amenipiga makofi, mama anatoka nje, anaanza kumpiga mdogo wangu. Mdogo wangu amempiga, sasa mimi nashangaa. Sasa tunaanza kupigwa wote. Na chanzo ni chakula tu.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Sisi tukaendelea kukaa pale, nikamwambia mdogo wangu tuvumilie, maisha ndo haya haya. Tutafanyaje? Mama yetu.
Baba kwa nini alikuwa anakupiga sasa? Au ndo alikuwa anamsikiliza mama? Au ndo kuna dawa sasa zilikuwa zishafanywa sasa, kwa hiyo upendo uko zaidi kwa mama?
Sasa mimi niligundua kitu kimoja pale, kwamba katika kitu ambacho amekiweka kwenye godoro ndo kitu ambacho kinamfanya baba upendo uwe kwake kwa mama zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa baba alivyoingia chumbani na mama, wamekaa huko, wamekaa muda mrefu sana.
Mm. Mm.
Sisi tuko nje, hawajui tunakula nini, hawajui tunafanyaje.
Mm. Mm.
Sisi tumekaa nje, nimekaa na mdogo wangu tunalia.
Mm.
Baadaye baba anatoka.
Mm.
Ananiuliza vipi mmekula? Nikamwambia baba tunakula nini?
Mm.
Mbona sasa hivi maisha yetu yanakuwa hivi wakati maisha yetu yalikuwa mazuri? Tukapata mfanyakazi.
Mm.
Nilimtafuta mfanyakazi mimi mwenyewe.
Mm. Wa kusaidia kazi za ndani au?
Nikamwambia baba, wa kutusaidia kazi za ndani, kwa sababu muda mwingi tunakuwa hatushindi nyumbani, tunakuwa shuleni.
Mm.
Nikamwambia baba, kuna huyu hapa msaidizi wa kazi atakuwa anatusaidia kazi hapa nyumbani. Baba akasema sawa, kwa sababu mama kabla hajafariki tulikuwa tuna mfanyakazi. Mama alivyofariki aliondoka. Sasa yule akawa yuko nyumbani, akawa anatusaidia kazi za hapa na pale.
Mm.
Sisi tulikuwa tumetoka shuleni tunakuta chakula kimetengwa. Kwa sababu tuliamua kufanya vile kwa sababu mama yule wa kambo hatupikii chakula wala hatufanyi chochote.
Mm.
Sisi tumetoka shuleni tunafika nyumbani chakula hakuna.
Mm.
Kwa hiyo sisi wenyewe ndo tunaanza kupika. Kwa hiyo niliamua kufanya vile kwa ajili hiyo. Hapo tuna msaidizi wa kazi nyumbani, tukitoka shuleni tunakuta chakula. Sasa hiyo siku baba ametoka kazini, ameingia ndani chumbani. Alikuwa ameshaongea vitu vingi sana kuhusu wosia, wa maisha yetu. Anatuambia tusome sana. Sasa kuna siku mzee alituita, tukakaa kikao, tuko wanne. Kwa mimi, mdogo wangu na yeye na mke wake. Mama yetu, yani mama yetu mdogo, mama yetu wa kambo. Anaongea kuhusu kwa masuala ya urithi.
Siku hiyo kikao kilihusu masuala ya urithi.
Ya, masuala ya urithi. Mzee akawa anamrithisha sasa vitu vyote, yani vitu vyote anamrithisha yeye mke wake. Yani vitu vyote, yani upendo ukao uko sasa chini ya mke wake. Lakini kwetu sisi upendo haupo kabisa yani sasa hivi. Kaambia mzee, haina shida. Tumesikia, tumetii kikao chako. Sisi tuko hapa nje tunaongea kidogo. Sasa mimi nikatoka na mdogo wangu nje, nikamwambia hivi mbona kama baba hayupo sawa?
Unaongea na mdogo wako.
Naambia mbona kama baba hayupo sawa? Nikamwambia naona kabisa mama anamtumikisha, yani naona kama mama kuna vitu fulani anamfanyia sio vya kawaida. Kweli mdogo wangu akaniambia ni kweli kaka, hayo unaongea ni kweli. Hapo hapo na baba naye anatoka nje. Anambia wanangu vipi? Akamwambia baba safi. Vipi mmekula? Akamwambia baba kwenye kula tushakula. Ila baba lakini mbona sasa hivi kama naona kama upendo kwetu haupo? Nikamwambia baba, vitu vyote unataka kumrithisha yeye. Sisi vipi? Sisi tunakaa vipi? Yaani tunaishi vipi? Nikamwambia baba sasa hivi naona kama mama kuna vitu anakufanyia, upendo unazidi kuwa kwake. Nikamwambia baba kuna siku fulani nilipita katika dirisha lenu, kuna kitu nilikisikia na nilikirekodi. Sasa naomba ukisikilize. Ndio nikamsikilizisha pale. Ila sasa wakati namsikilizisha hakutaka kuamini kabisa.
Hakutaka kuamini.
Ya, hakutaka kuamini kabisa. Alinipiga na kofi akaniambia wewe unataka kunichonganisha kwa sababu unamchukia mama yako. Akanitupia na simu yangu hapo na mama alitoka nje. Baada mama kutoka alivyosikia anaongea, alivyokuwa anaongea nilivyomrekodi, akaanza kuwa na mashaka. Akaona bora akammalize kabisa mzee. Mzee mama pale akarudi ndani. Akaenda kufanya vitu vyake. Sasa baba alivyotoka pale akarudi ndani. Alivyokaa pale akamwambia vipi mke wangu, akawa amekaa ndani huko. Muda wake wa kulala ulikuwa umefika. Kwa hiyo alikuwa na tabia ya kulala kila ikifika mchana lazima alale. Na mama alijua kabisa lazima anakuja kulala. Akawa ameshamwekea kitu pale. Mzee alivyolala, alilala moja kwa moja. Hakunyanyuka tena.
Akawa amefariki au?
Akawa amefariki. Sasa tukiwa nje tunasikia mama anapiga kelele. Tukamwambia mama vipi? Akamwambia baba yenu anaumwa, njoni muangalie. Sasa tumeenda tumemkuta baba amelala. Sisi tukajua baba amelala. Lakini nikamwambia mdogo wangu mbona kama baba kama tayari amekata roho, mbona kama hayupo duniani. Mdogo wangu akasema hapana, usiseme hivyo, twende hospitali. Tukaenda tukaita pikipiki, pikipiki ikashindikana kumpakia. Ikaja bajaji, bajaji ndio ikambeba, lakini yule dereva bajaji akasema mbona kama huyu ameshafariki? Mdogo wangu hataki kuamini kabisa, akaniambia tumpeleke hospitali. Tumefika hospitali wamemuingiza ndani tu, kumpokea wamempeleka mochwari. Na kweli hapo ndo niliamini baba amefariki.
Baada ya kufanya taratibu zote za mazishi na mkamzika mzee, nini kilifuata?
Kwa pale nyumbani, kwa sababu sisi tulikuwa tayari tumeingiliwa na hali ya hofu, tulikuwa tunamuogopa mama, ilibidi tuondoke. Tulienda kukaa kwa baba mdogo.
Mlienda kwa baba mdogo. Kabla ya hapo kuna muda uliniambia kwamba wakati kwenye msiba pale kuna vitu vilitokea kwamba mama hata namna alikuwa kama hali hivi kidogo. Ilikuwaje?
Mama alikuwa alii na ukimwangalia kwa usoni, kwa sababu ukiwa umefiwa, ukiangaliwa usoni, kwanza wewe huwezi kufiwa na mume wako alafu ukawa ulii. Ila mimi kwa kumwangalia nilijua, kwa sababu na niliona kitendo alichokifanya na nikajua kabisa yeye ndo amemuua baba. Kwa hiyo nikaona haina shida. Sikuweza kuwaza, nikaachana na hayo.
Baada ya kwenda sasa kwa baba mdogo ikawaje? Na ulienda wewe peke yako au na huyo mdogo wako?
Nienda na mdogo wangu. Hasa tumekaa na baba mdogo, kaanza kumuelezea ilivyokuwa.
Nikamwambia baba tumekaa nyumbani sasa hivi tunateseka. Baada ya baba kufariki, mama amefariki, mama akambo anatunyanyasa. Baba akatuambia njooni mkae hapa kwa sababu hapa pia ni nyumbani.
Hiyo ndio sababu iliyofanya mtoke pale au kuna nyingine?
Ya ndio hiyo. Tumekaa na baba mdogo sasa hiyo siku nikamwambia, tukawa tumekaa tunapiga story. Nikamwambia baba mdogo, unajua kifo cha baba sio cha kawaida. Nikamwambia sio cha kawaida? Nikamwambia ndio. Ananiambia unamaanisha nini? Nikamwambia kuna siku katika pita pita zangu nilikuwa nilimsikia mama akiwa anaongea chumbani vitu ambavyo sivielewi, ila nilirekodi, nilichukua video. Haba uangalie. Sasa ndo nikamuonyesha. Alishangaa sana na alibaki njia panda. Na maana alikuwa anashangaa kwa kilichotokea. Sawa, baba akasema tukalale, kesho asubuhi nitakuwa nimepata jibu. Ila usiku nilivyoingia chumbani nilisikia sauti ya baba. Baba ananiita. Nikaamka kama nipo kwenye ndoto. Niliamka. Baba ananiambia, mwanangu mimi sijafa. Nateseka sana sasa hivi, niko yani nimewekwa kama msukule. Niko nyumbani pale nimewekwa kama msukule na natumikishwa kazi. Kweli nimeamini maneno uliokuwa unaniambia mwanangu. Sasa hivi ndo nimeyajua ni ya kweli. Nisaidie.
Anakuambia umsaidie.
Ananiambia nimsaidie. Kuja kuangalia lakini sauti imepotea. Niliogopa hata kulala tena. Ilibidi nimfuate baba mdogo.